Mbona mseme amina? Haleluya. Amen. Njoo ukae kwenye nafasi yako. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Tunaendelea, leo ni siku ya ngapi? Ya 16. Leo ni siku ya 16 na tunaendelea na maombi yetu. Mwishoni kule tutaomba, nina prayer point kama tatu. Nataka tuziombe kule mwishoni. Ni za muhimu sana. Bwana asifiwe. Ambie jirani yako ni za muhimu sana. Sasa leo tunaendelea. Jana tulianza mambo ya kuongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo zaidi. Mambo ya kufanya au ya kuongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo zaidi. Na nikasema maombi ni kama mbegu, na mbegu yoyote ikipandwa inaweza ikaleta matokeo zaidi kama ikiongezewa baadhi ya vitu, ikiwemo maombi yako ukiongezea na baadhi ya mambo. Mfano mbegu ile ukiipanda ukaotesha ukaweka mbolea ukaongeza, kuna dawa siku hizi nyingi za kukuza na kuboresha, so ukaziweka zile na ukazingatia, kuna mavuno yataongezeka kwako. Sasa niende haraka haraka, watumishi wa Mungu. Leo tuna jambo la pili, maombi yaliyo au yanayoambatana na nadhiri pamoja na dhabihu. Maombi yanayoambatana na nadhiri pamoja na dhabihu. Maombi yanayoambatana na nadhiri pamoja na dhabihu. Na nataka niweke msingi kwa maandiko machache ambaye yatatusaidia kwenda mbele zaidi. Na nataka ujue kwamba muombaji yoyote mkubwa na mwenye kina na atakayekuwa na matokeo makubwa lazima awe mtu wa kujidhabihu. Muombaji yoyote atakayekuwa mkubwa, atakayefanya mambo makubwa kupitia maombi yake, lazima afikie kwenye kiwango cha kuambatanisha maombi yake na dhabihu, au kwa tafsiri nyingine ni muombaji anayejidhabihu. Sasa nataka ujue cha kwanza, maombi kama maombi ni dhabihu. Maombi kama maombi ni dhabihu. Na nikisema maombi kama maombi ni dhabihu, cha kwanza na maanisha unakuwa umeutoa mwili wako kwa Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu iliyo hai, iwe miili yenu iliyo hai takatifu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba unavyoomba unakuwa unautoa mwili wako kwa njia ya kuomba. Unakuwa unautoa mwili wako kwa njia ya kuomba. Na ndio maana hapa anasema miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Iliyo hai kwa sababu mwili wako ni kitu kilicho hai. So unavyoomba, maombi kama maombi ni dhabihu, kwa sababu unavyoomba mwili wako unakuwa umeupeleka kwenye madhabahu ya Bwana kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini cha pili, unavyoomba dhabihu nyingine unakuwa unaitoa ni muda. Watu wa Mungu, muda ni maisha. So unavyotoa muda wako ni maisha yako umeyatoa kwa huo muda. Kumbuka Biblia inasema kila jambo anasema katika kila jambo kuna wakati wake na majira ya kila kusudi chini ya jua. So maana yake ni kwamba kati ya kitu kimebeba mambo yote ni muda. Muda umebeba mambo yanayopaswa kufanyika, muda umebeba kusudi linalopaswa kufanyika. Na ukiona mtu anakupa muda wake, kwa mfano wale wanaofanya kazi kwenye makampuni au mahali, anafanya kazi labda kwa masaa 8 kwa siku. Wanamwambia kwenye masaa 8 kwa siku, kwa ujuzi ulionao na kwa muda ambao utafanya kazi hapa, tutakulipa labda 20,000 kwa hayo masaa 8. So ukijumlisha kwa mwezi ndio anamwambia labda mtu atamlipa kiasi fulani cha fedha, 600,000, 700,000, milioni na kuendelea. Maana yake ni kwamba muda wa mtu ni sehemu. Mtu akikupa muda wake, maana yake amekupa maisha yake, au amekupa sehemu fulani ya maisha yake, kwa sababu muda ni maisha na maisha ni muda. Hakuna muda. Ikitokea leo mtu amekufa, tunasema maisha yake yameisha au maisha yake yamefika mwisho. Ni kweli, sio kweli? Sio kwamba mwili wake haupo, upo, ila hana muda tena wa kuwepo. So maana yake maisha pia yamefungwa ndani ya muda. Unavyoona mtu anapata muda wa kuomba, ile wakati unaomba, moja ya kitu unakipeleka mbele za Mungu au dhabihu nyingine unako unaipeleka mbele za Mungu ni muda wako.
Ni muda wako. Ndio maana Yesu anauliza wanafunzi wake, hamkuweza kukesha hata pamoja nami hata saa moja? Maana yake kuna dhabihu. Kuna mwingine ametoa dhabihu ya nusu saa, mwingine ametoa dhabihu ya saa moja, mwingine ametoa dhabihu ya masaa mawili, mwingine ametoa dhabihu ya nusu saa, lakini ameitoa mara nne kwa siku. Labda alitoa asubuhi, akatoa tena karibia mchana mchana, akatoa jioni, akatoa tena na usiku. So kila muda unaotoa mbele za Mungu ni dhabihu unaipeleka mbele za Mungu. Lakini kingine nataka ujue, maombi kama maombi ni dhabihu, kwa sababu maombi yako ni manukato mbele za Mungu. Maombi yako ni manukato mbele za Mungu. Yaani ile tu maombi, ile tu umeomba, yale maombi yako Biblia inasema ni manukato mazuri mbele za Mungu. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 8. Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 8, tuone kitu hapa cha ajabu. Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 8. Anasema na hao wenye uhai wanne. Okay. Ufunuo sura ni sura ya 5 nadhani mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Maombi yako ni manukato mazuri mbele za Mungu. Yes. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za, anasema mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. So maana yake ni kwamba watakatifu wakiomba ni manukato mazuri yanakuwa yamepelekwa mbele za Mungu. Nikisema manukato mnanielewa? Umewahi kuona watu wanafukiza ule uvumba? Watu wanafukiza ule uvumba. Hata leo kuna baadhi ya madhehebu au kanisa unakuta wanafukiza ile uvumba. Sasa leo hatufukizi uvumba physically. Ile ilikuwa ni ishara ya kimwili, hasa wakati ambao walikuwa wanafanya makuhani, walikuwa wanaenda na uvumba, na uvumba walikuwa wamechagua vitu fulani au vitu fulani ambavyo vimewekwa ambavyo haviruhusiwi kufukizwa mahali pengine popote. So walikuwa wanapeleka ule uvumba mbele za Mungu. Na muda ambao uvumba ulikuwa unapelekwa ilikuwa ni saa ya kusali. Luka sura ya kwanza mstari wa 5. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Biblia inasema Zekaria akaenda hekaluni saa ya kufukiza uvumba ambayo ilikuwa ni muda wake wa kusali. Anasema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake alikuwa anaitwa Zekaria wa zamu ya Abia. Na mkewe ni mmoja wapo uzao wa Haruni. Haruni ilikuwa ni familia ya kikuhani. Anasema jina lake Elizabeti. Angalia mstari unaofuata wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Bwana, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Angalia mstari wa 7. Nao walikuwa na mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu zake, anasema katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. Kazi ya ukuhani ni ile kwamba alikuwa anaenda kwa njia ya maombi. Anasema kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia hekaluni kwa Bwana ili kufukiza uvumba. So maana yake ni kwamba muda ambao watu wanaomba mbinguni ni muda ambao uvumba unafanyeje? Unafukizwa. Manukato mazuri yanafukizwa. Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 7. Uone maombi kama maombi ni matoleo, lakini lazima uyaambatanishe na kitu fulani ili kuyafanya kuwa na nguvu zaidi, au kuyafanya hayo matoleo yanaitwa maombi kuwa na nguvu zaidi. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye, alimtolea yule awezaye kumwokoa. Sikiliza, alimtolea. Alimtolea nini? Hapa anasema alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea nini? Angalia hapa anasemaje? Maombi. So maombi ni matoleo. Alafu anasemaje? Na dua pamoja na kulia sana na machozi. Haya ni matoleo. Asiyeomba kuna aina fulani ya matoleo hawezi kumtolea Mungu. So unavyoomba, nataka ujue kuomba tu kama kuomba ni matoleo. Lakini kingine katika kuomba, jana nilikufundisha kuna kuomba, unaomba maombi ambayo yanaambatana na sifa, yanaambatana na ibada au yanaitwa maombi ya ibada. So hata yale maombi ya ibada, kingine yale maombi ya ibada ni dhabihu pia mbele za Mungu. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 15. Waebrania hii sura ya 13 ule mstari wa 15 anasema tumpelekee Bwana matunda ya midomo yetu ambayo ni dhabihu ya sifa. So maneno yako pia ni dhabihu mbele za Bwana. Anasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Kwa Kiingereza hajasema iliungamayo kama kuungama, kama kurepent. Anaongelea giving thanks. Maana yake maombi yako unapoanza na shukurani, unapoanza na kumtukuza Mungu, unapoanza na kumshukuru Mungu, hiyo ni ibada. Hiyo kwa tafsiri nyingine pia ni dhabihu unaipeleka mbele za Mungu. Sema maombi ni matoleo. Sema maombi ni dhabihu. Sema pia maombi ni sadaka. So muombaji hata kama ana sadaka kwenye mkono wake, maombi yake tu ni sadaka, lakini hiyo sadaka haitoshi kufanya mambo makubwa. Inahitaji ujazie nadhiri wakati mwingine au dhabihu ili uweze kufanya maombi yako yawe na nguvu zaidi. Sasa nikupeleke kwenye baadhi ya maandiko sasa. Nikusomee kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 2. Palikuwa na ndugu mmoja anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 2. Anasema mtu mtaua, huyu ndugu Kornelio, ukianza sura ya kwanza ndio alikuwa anamwongelea, lakini ni mtu mtaua. Mtaua maana yake ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Kwa Kiingereza anasema a devoted man, mtu ambaye alikuwa ameamua kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Mungu. Alafu anasema mchaji wa Mungu. Maana yake mchaji ni mtu ambaye ameamua kujitenga mbali na dhambi na anaishi kwa hofu ya Mungu. Alafu anasema yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sema sadaka nyingi. Sema sadaka nyingi. Sema tena sadaka nyingi. Na kumwomba Mungu daima. So maombi na sadaka ni vitu vinavyokwenda pamoja kama unataka kuwa na matokeo makubwa. Anasema kwanza aliwapa watu sadaka nyingi. Kuwapa watu, inawezekana hakuwa tu anawatoa kwa wahitaji na maskini. Alikuwa anawapa wachungaji, anawezesha huduma. Alikuwa labda anawapa wainjilisti, alikuwa anawasaidia wahitaji, alikuwa anawapa watu wasiojiweza. So wote hao kwa pamoja, Biblia imesema ni watu, haijafafanua ni watu aina gani. Ingekuwa ni maskini peke yao angesema alikuwa anawapa maskini. Au ingekuwa ni wahitaji angesema alikuwa anawapa wahitaji. Watu maana yake ni watu wa makundi tofauti tofauti, ikiwemo na watumishi wa Mungu pia ndani yake. Maana yake ni kwamba katika kuomba kwake na katika sadaka zake nyingi, angalia mstari wa 3. Malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia, anasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Mstari wa 4 anasema akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Maana yake maombi na sadaka vyote vinaweza kwenda mbele za Mungu na vikafanyika ukumbusho mbele za Mungu. Sala zake na maombi yake. Mwambie jirani yako sala zako na maombi yako. Mwambie usitenganishe sala zako na maombi yako. Mwambie vyote vinapaswa kwenda pamoja. Mwambie usiombe sana na ukatoa kidogo. Mwambie unahitaji sadaka nyingi na unahitaji maombi mengi. Tukigusia sadaka hapo, unajua sadaka ni jambo linagusa moyo. Yaani hata kama maombi hayakugusi, ila nikiongelea sadaka ni jambo linagusa moyo. So hapo natamani nimalize haraka haraka, kwa sababu naongea kitu ambacho kinakugusa. Inawezekana mwingine Mungu ndo anakupa maelekezo ya kutoa sasa hivi nikiwa naongea hapa. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuwa na hela fulani, nilikuwa natakiwa nikate tiketi ya ndege. Sasa nilivyoangalia tiketi yangu ya ndege na hela nilionayo haviendani, ile hela yangu nikaamua kuimtumia baba sadaka. Alafu baba akaniandikia neno moja pale, akaniandikia mwanangu upate. Sikumwambia nahitaji nini. So mimi nilimwonyesha tu pale nimetuma sadaka yangu baba. Akaniambia mwanangu upate kwa urahisi na kwa wepesi. Alafu nikamwambia yule mtu wa tiketi leo jioni na kutumia hela. Mpaka sasa hivi na 12,000 nahitajika 400,000 kasoro. Lakini mambo ya Mungu yalivyo ya ajabu. Nataka nikwambie baada ya ibada hiyo hela itakuwa imepatikana. Sio nitakuitisha sadaka, sitaitisha sadaka hapo. Niwe tu niseme tu ukweli, sitaitisha sadaka yote hapa. Sitaitisha sadaka yote hapa. Tunamwamini Mungu. Sema tunamwamini Mungu. Sema tunamwamini Mungu. Si nimekwambia na ushuhuda nitakuletea. Na ushuhuda nitakuletea. Bahati nzuri mimi naongeaga hapa waziwazi, alafu baadaye nakuletea na ushuhuda. Mpaka sasa hivi na 12,000 kwenye kuelekea kujazia ifike 400,000 kasoro ya kupata tiketi ya kwenda kwenye ibada kule Mwanza next week. Tuendelee hapa watu wa Mungu. Anasema akamtazama sana akaogopa. Okay. Twende mtu mwingine tena nikuongezee. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Anasema Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila anasema ila utoa dhabihu na kufukiza uvumba mahali pa juu. Mwambie hivi, kumpenda kwako Mungu, mwambie jirani yako kumpenda kwako Mungu kunapaswa kuambatane na dhabihu. Mbona umwambii sasa? Mwambie usimamie Mungu nampenda kwa maneno. Biblia inasema pendeni kwa tendo pia. Sulemani alikuwa anampenda Mungu, ila alikuwa hasemi tu kwa maneno. Anasema alikuwa anatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Katika kutoa dhabihu, mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko. Alikuwa anatoaga dhabihu, ila hii ni mara nyingine anaenda kutoa dhabihu. Anasema akaenda ili atoe dhabihu huko. Na ukisikia dhabihu, sio kafikiri dhabihu ni sadaka ile ya kawaida. Nitakuelezea vizuri. Anasema kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Maana yake sadaka hazitolewi pia kila mahali.
Anasema Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Sadaka 1000 za kuteketezwa maana yake alikuwa anatoa ng'ombe na kondoo. Sijaona kule kwamba kuna sadaka Mungu anaelekezaga mbuzi. Ilikuwa ni ng'ombe, kondoo, ilikuwa ni sadaka za kuteketezwa. Labda na wengine walikuwa wanatoa na njiwa. So maana yake ukisikia sadaka 1000 za kuteketezwa, maana yake kuna mang'ombe 1000 hapo. Kuna makondoo 1000 hapo. Suleiman anaenda kuyatoa kama mfalme. Na useme eti alikuwa ni mfalme kwa hiyo alikuwa navyo. Hamna. Wewe kama sio mtoaji, sio mtoaji, hata ungekuwa navyo usingetoa. Utoaji sio issue ya kuwa nayo au ya kutokuwa nayo. Unaanza na moyo kwanza. Na mtu mwenye moyo anaweza akamtoa hata Isaka ambaye hana mtoto mwingine kwa huyo mwanamke, akakubali kumtoa hata Isaka kwa sababu ana moyo wa kutoa. Angalia mstari ule wa 5. Alivyotoa hata hakuomba chochote. Hakuomba chochote. Yeye alitoa tu sadaka zake, akamaliza, akarudi nyumbani akalala. Akiwa amelala, anasema naye huko Gibeoni, Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku, akamwambia omba utakalo nikupe. Hakuomba. Tatizo lako ni kwamba wewe unamsumbua sana Mungu kwa maombi yasiyokuwa na sadaka. Wanaotoa sadaka sana, kuna wakati Mungu atawafuata hadi kwenye ndoto waombe. Mungu atawaambia ulisahau kuomba ulivyotoa ile sadaka, niambie unataka nini nikupe. Unamsumbua tu Mungu kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi yasiyokuwa na sadaka. Alafu unasubiria kuna siku Mungu akutokee kwenye. Ndio maana wakati mwingine unamaliza kuomba na unalala bado unashambuliwa tena kwenye ndoto. Hivi unajua Mungu kukufuata akwambie omba utakalo nikupe. Hamna mtu kwenye Biblia ambaye amewahi kuambia hivi na Mungu. Wachana na Elisha ambaye aliambiwa na Elia. Hamna mtu amewahi kuambia hivi na Mungu. Nionyeshe kwenye Biblia. Ila tu ni pale kwenye Mathayo 7:7 anasema ombeni. Ile ni ya wote. Ile hii Mungu anamfuata mtu mmoja special. Baada ya kutoa dhabihu maelfu kwa maelfu ya dhabihu, Mungu anamwambia omba utakalo nikupe. So maana yake ni kwamba Mungu alikuwa tayari kumfanyia Suleiman lolote ambalo angelisema. Na hii ni kwenye ndoto. Angalia Suleiman akaomba, baadaye Mungu akampa yale alikuwa anayahitaji. Angalia tena nikuonyeshe mahali pengine, Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 ule mstari wa okay, nisome mstari ule wa 7. Okay, nisome mstari wa 5. Nisome mstari wa 5. Hapa ni Mfalme Sulemani alikuwa anaweka wakfu hekalu la Bwana. Alikuwa anaweka wakfu hekalu la Bwana. Nataka nikuonyeshe kwamba ukitoa vizuri kuna vitu hutamuomba Mungu. Na ikitokea umemwomba Mungu, ni Mungu anakuambia omba na mimi nitakupa. Subiri hapo utaona. Hapo akiwa analiweka ili wakfu ile hekalu, anasema Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000. Maana yake alitoa ng'ombe 22,000 wakati analiweka dhabihu, analiweka wakfu hekalu la Mungu. Tufanye mahesabu hapa. Chukua calculator. Tufanye mahesabu hapa. Chukua calculator. Tuanze kuangalia thamani ya hii sadaka aliyotoa ilikuwa ni kiasi gani. Chukua calculator ya simu yako. Chukua calculator haraka haraka. Tufanye hivi mahesabu. Tunazidisha eh? Mko tayari tuzidishe? Ng'ombe mmoja ambaye ng'ombe aliyenona, usije ukafikiri Suleiman alikuwa anatoa kimaskini. Alikuwa anatoa ng'ombe aliyenona. Ng'ombe mmoja mkubwa dume aliyenona vizuri. Tumweke kwenye makadirio ya kiasi gani? Tumweke makadirio ya chini milioni 1. Milioni 1. Sasa kuna ng'ombe anauzwa milioni 1. Hey, kuna ng'ombe anauzwa hadi milioni 5. Tumweke makadirio milioni 1. Tuchukue milioni 1 mara 22,000. Milioni 1 mara elfu. Alitoa ng'ombe 22,000. Milioni 1 mara 22,000. Jamaa alitoa sadaka nyingi kuliko utajiri wa Ayubu bwana. Ayubu na utajiri wake wote alikuwaga na ng'ombe, jozi za ng'ombe 500. Hakuwahi kutoa hii. Unataka kuwa kama Sulemani? Mtu wa hivi hata wanawake 1000 wataachaje kumkubali sasa? Kama anamtolea hivi Mungu, wewe niambie tu anaachaje kumkubali? Kwa sababu sio kafikiri wanawake alikuwa anamtaka tu Sulemani hivi hivi. Alikuwa anapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Simaanishi sasa na wewe ukitoa eti ndio utakuwa hiyo haipo. Mwambie jirani yako hamna hiyo. Mmepata shilingi ngapi? Bilioni 22. Haya, kwa hiyo kwa leo sasa kumbuka hiyo ni zamani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungesema Suleiman leo ametoa sadaka bilioni 22 na hiyo ni kwa ng'ombe. Haya, twende na kondoo 120,000, maana yake kondoo 120,000.
So kondoo mmoja tuweke tu bei ya kawaida 80,000. 80,000. Kondoo mzuri aliyenona ambaye mfalme anakwenda kumtoa sadaka, tuweke bei ya chini 80,000. Chukua 80,000 mara 120,000. Tayari tuna bilioni 22. Leo ukitoa 10,000 mpaka umueleze na jirani yako, hivi unajua leo nimetoa 10,000 yangu nilikuja nayo nilikuwa sijabakiza kitu kingine. Unajua leo sina kitu cha kula kwa sababu nilitoa 10,000 yangu yote sadaka. Yaani mpaka uelezee watu, uelezee watu, uelezee watu. 120,000 mara 80,000 ni shilingi ngapi? Yeah? Jamani, simu zenu zimegoma. Au hata mahesabu hamwezi kuzidisha, eh? Bilioni 9 na shilingi ngapi? Bilioni 9 na milioni 600. Eh? Milioni 31. Bilioni 31 na milioni 600. Aya, tuchukue bilioni 31 na milioni 600 tujumlishe na milioni 22. Kuna wengine simu zao zimegoma. Au umejumlisha moja kwa moja ndio umepata bilioni 31 na milioni 600. Bilioni 30. Aya, twende haraka haraka. Kwa hiyo Suleiman mfalme wakati analiweka hekalu la Bwana wakfu alitoa bilioni 31 na milioni mia ngapi? Sijasema 31,600 ambayo ukitoa mpaka umtangazie kila mtu. Kama hivi unajua leo nimetoa 36,000 yangu ambayo ndio nilikuwa nimeipata kama faida. Ngeukie mtu mmoja. Mwangalie tu. Mwambie masuala ya kutusimulia 30,000 laki moja moja hizi acha. Acha. Na hapa iliandikwa tu kwenye Biblia, Suleiman hata asingetangaza. Inaandikwa tu uone watu, jinsi watu walivyojidhabihu. Halafu eti na wewe leo unasema Mungu wa Suleiman nitokee. Unamjua Mungu wa Suleiman alimpataje? Unaona jinsi alivyokuwa anamtolea. Na hizi sio zile sadaka za mwanzo nilizokuonyesha kule. Hizi ni nyingine za kuliweka wakfu hekalu. Anasema ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Sasa angalia Suleiman alipoifanya wakfu hii nyumba ya Mungu. Ona kilichofuata. Twende haraka haraka sasa mstari ule wa twende haraka haraka ule mstari wa yana Masaya. Twende mstari wa 12. Twende mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleiman usiku. Yaani Suleiman alikuwa akishamaliza kutoa, Mungu anamfuata. Eh? Akimaliza kutoa, ametoa hekaluni, Mungu anamfuata. Akamtokea usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Alafu angalia mstari unaofuata wa 10 na ngapi? Wa 13. Ehe. Nikizifunga mbingu, Mungu anajikomiti. Hii ndio nataka uone. Anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, maana yake magonjwa. Angalia mstari unaofuata. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza kwenye hiyo nyumba ya dhabihu na kuomba kwenye hiyo nyumba ya dhabihu na kunitafuta uso kwenye hiyo nyumba ya dhabihu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Angalia mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao wapi? Sio nyumbani kwao, yaombayo hapa, kwa sababu ya dhabihu ambayo imeshateketezwa mahali hapa. Yaani hii dhabihu inalazimisha yote atakayekuja kuomba hata kama ana sadaka. Hiyo dhabihu inalazimisha mimi kama Mungu nisikie maombi yao, niyaone maombi yao, niyasikie maombi yao na niyajibu maombi yao. Angalia mstari wa 16. Anasema maana nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwa jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Ha? Wewe hutaki kujidhabihu. Unataka moyo wa Mungu uwe kwenye chochote, uwe kwenye nyumba yako, hakikisha unajidhabihu. Unataka moyo wa Mungu uende na wewe kila unapoenda. Kanuni ni hii, macho ya Mungu yaende na wewe kila unapoenda. Ni kweli utakiri maandiko mengi, lakini kuna wakati Mungu atakuwa serious na wewe kama ni mtu wa kujidhabihu. Kwa sababu hata Mungu ni Mungu wa kujidhabihu. Hata Mungu ni Mungu wa kujidhabihu. So tunapoongelea swala la sadaka, sio swala la kwako tu, hata Mungu ni Mungu wa kujidhabihu. Angalia nikuonyeshe mtu mwingine tena, alafu tuendelee mbele tena haraka haraka. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 3 ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ile ya 3 ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 27. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna unabii uliwahi kutanguliwa kwa sababu ya sadaka.
Nabii mkubwa alitabiri ushindi, akatabiri mpenyo, akatabiri jinsi ambavyo watu watawateka adui zao nyara, lakini unabii ukageuka kwa sababu ya kushindwa kutoa sadaka nzuri. Mimi sisapoti yale mambo ya hawa manabii wa uongo, kila kitu sadaka, kila kitu sadaka, lakini kuna vitu mtu wa Mungu lazima viambatane na sadaka. Yaani kabisa hata kama tutafanyaje, kuna vitu lazima viambatane na sadaka. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, kama nisinga alimwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda. Hapa alikuwa ameenda Ahabu na walikuwa wafalme watatu wamemwendea Elisha kwa ajili ya kutaka unabii na kutaka neno la Bwana kwa habari ya adui zao ambao alikuwa anawasumbua wakati huo. Sasa Elisha alipomwona Yehoshafati yupo, alikuwa asingewasikiliza, ila alipomwona Yehoshafati basi akaamua kuwasikiliza. So anasema mstari wa 15 sasa alivyoamua kuwasikiliza akasema, Elisha akawaambia wamletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mwalimu, niligundua Daudi alikuwa akipiga kinanda. Daudi Biblia inasema alisema Bwana ameifundisha mikono yangu vita. Maana yake hata namna ya Daudi kupiga kinanda ilikuwa ni namna ambayo Mungu anakuwa amemfundisha. Vidole vyake vinakuwa vimefundishwa. Zaburi 144 mstari wa kwanza anasema Bwana amefundisha vidole vyangu vita. Na mojawapo ya vita ya Daudi alikuwa anashinda pia kwa kupiga kinanda. Alikuwa akipiga tu kinanda chake au kinubi chake, unaona pepo anamtoka mfalme. Unahitaji Mungu afundishe vidole vyako. Hapa anasema mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjilia juu yake. Angalia mkono wa Bwana ulipokuja, akaanza kutabiri. Akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae maji, lijae maandaki. Okay, nikuelezee tu kwa haraka haraka kilichokuwa kinaendelea hapo. Hawa watu walikuwa wamezingirwa na adui zao. Na kwa sababu ya kuzingirwa na adui zao, adui zao walizuia maji yasiweze kuingia kwenye hii nchi. Yaani waliblock kila mahali ambapo kuna mpenyo wa maji wa kuingia kwenye ile eneo, wakablock. So wale watu kwa sababu ya kiu, ikafika mahali wao wana kiu, wanyama wao wana kiu, na hakuna namna ya kupata maji kirahisi. Kwa hiyo wakawa wanatembea kwenye ukame. So wakati huu walimfuata Mungu, lengo la kwanza ni wapate maji kwa sababu wao na wanyama wao wanaangamia. Lakini lengo la pili ni waone Mungu anasema nini kwa habari ya kuwashinda adui zao. So Elisha anaambia wafanye maandaki, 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 wachimbe mashimo makubwa makubwa, wayachimbe. Alafu angalia mstari wa 17. Anasema kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji. Maana yake hamtaona mvua, maana yake sitawaletea maji kwa mbinu za kawaida mlizozoea. Sitaleta hata upepo. Anasema ila maandaki haya yatajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Angalia mstari wa 18. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabu mkononi mwenu. Sema jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Swala la Mungu kukupa matokeo nje ya kanuni, hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Kuna wakati ukifika mahali kanuni zimekubana, ni kanuni zimekubana wewe, ila hazijambana Mungu. Mungu ndiye aliyeziumba hizo kanuni. So aliyeziumba kanuni haendeshwi na kanuni. Ni walioumbiwa kanuni ndio wanaendeshwa na kanuni. Yeye anaweza akazivunja. Anaweza akazivunja. Unaona, yeye aliumba kanuni, ukitembea juu ya maji wewe unazama, ila yeye akitembea juu ya maji anaelea. Na kama akikuambia basi kanuni itakuruhusu kutembea juu ya maji. Angalia mstari wa 19. Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri, na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote za maji mtaziziba. Yaani baada ya hao adui mkiwavamia safarini, niye ndo mtaziba chemchemi zao. Anasemaje? Na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Mstari ule wa 20. Sasa unabii huu ameupokea. Wangapi wanaamini Elisha ni nabii wa Bwana? Wangapi anaamini leo ya kwamba Elisha angemtabiria hicho kitu kingekuwa? Jamani, Elisha si nabii wa Bwana? Na hapa si unaona hakutabiri mpaka mkono wa Bwana ulipokuja juu yake. Maana yake ni kwamba Elisha hatabiri kama mkono wa Bwana ujaje. So akikutabiria inakuwa. Hata mimi Elisha leo angenitabiria ingefanyeje? Ingekuwa. So wangapi wanaamini Elisha angewatabiria ingekuwa? Nataka twende pamoja ili tukubaliane kwenye kila kitu. Ikawa asubuhi, wametoka kutabiriwa sasa. Asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya nini hapo kanisa? Soma kwa sauti. Sema kanisa, sadaka ya nini? Unga kilo moja ni shilingi ngapi? Dona au sembe? Mama Mrema tusaidie, dona au sembe? 1500. So hawa ndugu wanaenda kutoa sadaka ya unga. Inawezekana kila mtu alijitahidi akajikaza akabeba unga kilo moja. Sema unga kilo moja. Na unga kilo moja ni 1500.
Kaza, unajua ukiubeba unga kama unga, ukibeba 1500 inaonekana ndogo, ila ukija na unga kama unga kidogo inaonekana umebeba kitu kizito kizito. Na hasa ukiufunika funika vizuri, jirani yako ajui umebeba nini. Anaona tu ulikuja kwenye kapu la sadaka ukatia, anasema da, mtu ametia kibunda chote kile, mchungaji anaenda kunenepa. Unga dona kilo moja. Ameleta dona kilo moja. Ha? Tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Unabii ulivyotolewa, walisubiri. Unabii haukutimia mpaka muda wa kutoa sadaka ulipotimia. Wakatoa na sadaka. Baadaye nitakuonyesha kuna mambo Mungu amekuambia, hayo mambo lazima yaambatane na sadaka. Wacha tu nikazie hapa hapa. Nenda Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza na wa pili. Wacha nikazie tu hapo hapo. Wacha nikazie tu hapo hapo. Kuna mambo Mungu, ni kweli Mungu amekuambia wala sikatai, ila lazima yaambatane na dhabihu au sadaka. Ndio utaona hayo mambo yakitimia. Wafalme wa Kwanza 18, 18, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Nikuulize swali, Mungu alileta mvua tu kirahisi? Eliya ilibidi atoe dhabihu, na mojawapo ya dhabihu alitoa ni maji mapipa 4. Ilibidi atoe ng'ombe mzima kama dhabihu. Ukisoma kule baadaye, nenda Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36. Nenda mstari wa 36. Nenda mstari wa 36. Ili unabii utimie, ilibidi uambatane na muda wa dhabihu. Mstari wa 36. Watu wa maandiko, mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya akakaribia. So ndo muda akasogea, akiwa ameshaiandaa dhabihu yake vizuri. Ni Mungu alikuambia, sikatai, sikatai, sikatai. Iwe ni Mungu alikwambia kwa kinywa cha mtumishi wake, ni Mungu alikwambia kupitia neno lake, ni Mungu alikwambia kwa ndoto au kwa maono ya usiku, au ulisikia sauti ya Mungu waziwazi. Kuna vitu havitakuwa mpaka umeviambatanisha na dhabihu. So rudi pale Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari wa 20. Anasema wakati wa kutoa sadaka ya unga, yani wana wa Israeli walienda kutoa sadaka ya unga, na kweli Mungu ni mwaminifu, walipotoa sadaka ya unga maji yakaja. Maji yakaja. Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari wa 20. Walivyotoa sadaka ya unga maji yakaja. Anasema maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Angalia mstari unaofuata wa 21. Sasa ule unabii ulikuwa una pande mbili. Upande wa kwanza ni maji kupatikana, lakini upande wa pili ni wa Moabu watiwe kwenye mikono yao. Unanielewa vizuri eh? Angalia mstari wa 21. Basi wa Moabu wote waliposikia kuwa, mstari wa 21. Mstari wa 20. Basi wa Moabu wote waliposikia kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja, wote wawezao kuvaa silaha, wenye umri zaidi wakasimama mpakani. Angalia mstari wa 22. Anasema wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua lilikuwa likimetameta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyoelekea kuwa ni mekundu kama damu. So maji yao wakati asubuhi panapambazuka, wakawa wanaona jua linametameta kwenye maji, wakawa wanaona maji yamegeuka kuwa kama damu. Sasa wakati wanaona jua, maji, wao hawakujua kwamba huu ni unabii kwamba wanaelekea kuangamia. Hawakujua. Wao wakaisha kwamba adui zao huko walipo wamepigana, wamemwagana damu kiasi kwamba damu ilifuata mikondo ya maji mpaka ikaenda kuingia kwenye maji ambayo walikuwa wameyazuia. Angalia mstari wa 23. Kuna wakati Mungu anamchanganya adui yako. Adui yako anakuwa anaona ni kama Mungu amekupiga, kumbe wakati huo Mungu anatengeneza mazingira ya adui yako kunaswa kwenye mtego ili wewe upate ushindi kirahisi. Wakasema ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzie. Basi sasa enyi wa Moabu, nyara hizo. Maana yake watu washakufa, nendeni mkajichukulie vitu. Kumbe wakati wanakuja kujichukulia vitu ndio wao wanakuja kuchukuliwa uhai wao. Sema katika jina la Yesu, wakati wa Moabu wananijilia kwa ajili ya kuteka nyara, waje watekwe nyara kwa jina la Yesu. Sema waje watekwe nyara kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 24. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapiga piga. Sema wakawapiga piga. Na kule mwishoni lazima tuwapige pige. Ningekuwa na muda ningekuelezea wa Moabu ni watu aina gani. Moja ya tabia mbaya sana ambayo Wamoabu walikuwa nayo. Na nataka ujue Wamoabu walizaliwa kutoka kwa Lutu. Wamoabu wametokana na Lutu. Lutu aliambatanaga na Ibrahimu. Wakati Ibrahimu ameambiwa na Mungu atoke kwenye nchi yake, Lutu aliambatana na Ibrahimu. Lutu alikuwa anamuita Ibrahimu mjomba. Lutu alikuwa ni mtoto wa kaka yake na Ibrahimu.
ambaye alikuwa amekufa kwa wakati huo. So Lutu alivyoambatana na Ibrahimu, ikafika mahali kwenye Mwanzo 13 anasema Lutu akatajirika sana na Ibrahimu akatajirika sana, kiasi ambacho wachungaji wa mifugo ya Ibrahimu wakaanza kugombania maeneo na wachungaji wa mifugo ya Lutu. Lutu akamwambia Ibrahimu sasa, Ibrahimu akamwambia Lutu, sasa anko, mimi naona hapa tulipofikia ni bora wewe uchague eneo lako la kuchungia na mimi nichague eneo langu la kuchungia ili tuepushe mgogoro ulio kati yetu. Lutu akasema okay, akajichagulia eneo ambalo lilikuwa linaitwa Sodoma na Gomora. Na wakati huo Biblia inasema ilikuwa ni eneo ambalo limemea, limeshamiri, liko vizuri. Akachagua akaenda kule. Alafu baadaye Ibrahimu akabakia kwenye eneo ambalo alikuwa analichungia mwanzoni. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, Mungu alipokuja kushusha moto Sodoma na Gomora, alimchomoa Lutu na familia yake. Lakini njiani wakiwa katika utaratibu wa kuondoka, wakati wanakimbizwa waende Soari, Biblia inasema mke wa Lutu aligeuka nyuma, akageuka kuwa jiwe la chumvi. So Lutu akawa amepoteza nini? Mke. Baadaye walipofika kule walipokimbilia, siku moja Lutu akawa amekunywa pombe vizuri, amekunywa mzao wa mzabibu, akalewa vizuri, akiwa ndani kwake, mabinti zake wakaenda wakamwingilia kimwili baba yao. So binti mkubwa akazaa mtoto. Katika hao wawili, mmoja alizaa mtoto akamwita Amoni, mwingine alizaa mtoto akamwita Moabu. So Wamoabu wakatokea hapo. Kwa hiyo Wamoabu wao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanalitaabisha taifa la Mungu Israeli. Na mojawapo ya tabia wa Moabu walikuwa nayo ni kwamba Waisraeli wakifanya kazi, wakafikia wakati wa mavuno, wakati ambao mashamba yameanza kustawi, mifugo yameanza kustawi, kama ilivyokuwa tabia ya babu yao au baba yao, babu yao, sema babu yao, sijui baba yao, sijui sasa tutamuitaje. Tutamuitaje Lutu sasa? Tumuite babu au baba? Vyote hivyo, vyote hivyo vinakubali. Vyote hivyo vinakubali. Babu, baba. Sasa kilichotokea, walikuwa wana wa Israeli wakifanikiwa, wakifikia wakati wa mavuno, ngano zimekomaa. Ndio ile unaona kule Gideoni, unaona kule kwenye Gideoni, Gideoni anavuna ngano mbichi, anakimbia nazo kujificha. Ile ni wakati ambao alikuwa anajua kabisa huu muda wa Moabu atatuinukia na atabeba mazao yetu. Ukipata muda zaidi nenda kasome Waamuzi sura ya 5, utaonaona hapo hao walikuwa na tabia zinazofanana na Waamaleki. Waamuzi, hebu tuwekee labda Waamuzi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Waamuzi sura ya 5. Swahili tunavyoelezea hapa, ujue tuna kazi ya ziada ya kushindana na hawa wa Moabu. Na wa Moabu hawajaisha, wako mpaka leo. Ila leo hawaitwi wa Moabu. Wana majina tofauti tofauti. Wapo. Kazie macho jirani yako mwambie wapo. Sita, Waamuzi sura ya 6, sorry. Sura ya 6, sio sura ya 5. Sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Wapo leo wa Moabu kabisa leo. Mashamba yetu ya migodi yanazaa huko. Wa Moabu huko wanachukua tu. Yaani wa Moabu leo ni kufyekwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Bwana akawatia katika mikononi mwa Wamidiani, muda wa miaka 7. Angalia mstari wa pili. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Angalia mstari unaofuata. Basi hayo mashimo na mapango walijifanyia ili wafiche nafaka wakati wa mavuno ukifika, ili wafiche nafaka. Anasema basi hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Msimu wa mavuno ulipokuwa unakaribia, anasema wakapanga marago, maana yake wakaweka vikosi vikosi juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Kila nchi inavyozaa wao wanaharibu, wanachukua hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, sio kondoo, sio ng'ombe, wala sio punda. Baadaye tushughulike nao, au unasemaje? Kila ambaye anainuka kinyume na riziki zako, sema afyekwe kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila anayejinua kinyume na riziki zangu afyekwe kwa jina la Yesu. Hayo ndo tabia moja na Waamoni. Sasa rudi pale kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari wa 24. Tulikuwa tumefika mstari wa 24 nadhani. Tulikuwa tumefika mstari wa 24. Pale anazungumza anasema hata walipokwisha kuja matuoni, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapiga piga wa Moabu hata kwao. Mstari wa 25. Mfalme anasema wakaibomoa ile miji. Kumbuka ule unabii wa Elisha ulikuwa unasemaje? Kuna kubomoa miji. Wakatupa mawe kila mahali palipopema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji. Sawa sawa na unabii uliokuwa umetolewa.
Anasema wakaikata miti yote iliyo mizuri, sawa sawa na unabii uliokuwa umetolewa. Unabii ulitolewa mstari wa 17. Unabii ulitolewa mstari wa 17. Hebu rudi pale mstari wa 17 tuunganishe na hapa. Mstari wa 17 sema ni vile hatuna namna ya kuweka upande huu mstari wa 17 na upande huu mstari wa 25. Anasema Mungu aliwaambia hamtaona upepo. Haya, twende mstari wa 18. Mstari wa 19. Ninyi mtapiga kila mji wenye boma. So kumbuka kuna kupiga mji. Anasema na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata. So miti ya matunda yote na mazao yote inakatwa. Alafu anasema na chemchemi zote za maji mtaziziba na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Sasa twende ule mstari wa 25. Walifanya kama unabii ulivyokuwa unasema. Mstari wa 25, walifanya kama unabii ulivyokuwa unasema. Wakaanza wakabomoa ile miji. Mstari wa 25. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza. Maana yake walijaza mawe kila mahali. Wakaziziba chemchemi zote za maji. Anasema wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka Kir-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ila wale wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili waone kama watapita kwa mfalme wa Edomu. Maana yake watapenyea kwa mfalme mwingine wakimbie. Anasema wala hawakudiriki, maana yake waliogopa. Angalia mstari wa 27. Sasa mfalme afanyeje ili asife? Kwa sababu unabii tayari unaonyesha kwamba Mungu ameshawatia kwenye mikono yao, so lazima afe. Mfalme afanyeje ili asife? Mstari wa 27 anasema ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza. Hii ni kanuni ambayo Mungu aliifanya ya kumtoa Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Anasema yeye ambaye angetawala mahali pake. So Yesu ambaye angetawala mahali pa Mungu kama mzaliwa wa kwanza, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa na Yesu peke yake. Ibrahimu alikuwa na Isaka peke yake kama mtawala ambaye Mungu alimwahidi. Anasema akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Maana yake alimtoa juu ya ukuta. Kwa njia hiyo akakomesha vita. Waisraeli wakaishia pale, wakarudi nyuma. Anasema kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda kwenye nchi yao wenyewe. Kwa kutoa tu sadaka. Alishindwa vita kwa kupigana kwa mikono, lakini alishinda vita kwa kutoa sadaka. Kafara kwa tafsiri nyingine. Maana yake nini? Kama kuna mtu anakuzidi kutoa kafara kule kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye chochote unachofanya, huyo ni mtu ambaye atakuzidi rohoni, kwa sababu ulimwengu wa roho unaelewa lugha ya kafara na dhabihu kuliko wa kawaida. Na nikisema kafara ni kama vile sijaiweka vizuri, walokole mnahisi kama vile mkisikia kafara mnaelewa ni ushetani, ushetani. Mnaelewa ni ufirimason, ufirimason. So nitumie neno dhabihu. Dhabihu. Anasema akarudi kwenda katika nchi yao wenyewe. Wameshindwa na unabii wa Elisha umefeli kwa sababu wao wametoa sadaka ya unga na huyu mtu amemtoa mtoto wake wa pekee. Hivi hata wewe ungekuwa ni Mungu, mtu amemtoa mtoto wake ambaye angetawala mahali pake, alafu na huyu ametoa sadaka ya unga, wewe ungekuwa ni Mungu, amua kwa haki. Amua kwa haki. Sema ukweli sasa, amua kwa haki. Ha? Yaani hakuna hata namna tu utataka kumpendelea mtu ambaye anatoa sadaka ya unga. Utaacha apigwe mpaka wamtoe unga mwingine. Amua, yani hata kama wewe ni Mungu, amua. Mtu ametoa mtoto wake ambaye angekuwa ni mfalme. Alafu na watoto wako wametoa sadaka ya unga. Kanuni hapa sasa, hii ni kanuni. Kanuni ilimbeba. Kanuni ya dhabihu ilimbeba. Sadaka zako ni za elfu elfu, mia tano mia tano, sio mbaya, lakini kuna kiwango lazima ukue zaidi ya hapo. Kuna kiwango lazima. Na tena kwa Tanzania inaonekana hela ukianza kutoa hela ya maana umetoa sarafu ile, umetoa ile noti. Kwa sababu 1000 ni noti. Kwa hiyo wakati mwingine unaishika 1000 yako unajigamba, wakati huo ulikuwa na uwezo wa kutoa zaidi ya hapo. Unajigamba kwamba hujatoa hela ambayo ukitumbukiza kwenye kapu la sadaka itapiga dunguru dunguru dunguru. Na hata 10,000 sio hela, 10,000 sio hela kubwa pia. Sio kadanganya na hela ya Tanzania, 10,000 sio hela kubwa pia. Tuna hela mfano ya Marekani, tuna dola 1000. Kanoti kamoja tu hivi ni dola 1000, ambayo tukija kuichange kwa hapa Tanzania dola moja ni 2000 kama na 600. Ukichange dola 1000 kwa hela ya Tanzania ni 1000 mara 2600. Kwa tafsiri nyingine sifuri tatu naziongezea pale. Maana yake inaenda kama milioni ngapi? Ha?
Semeni jamani, 2,600,000. 2,600,000. So kuna mtu anatoa ile dola 1,000. Yaani wewe ukibeba 2,600,000 kwa hela za Kitanzania ni burungutu. Sema burungutu. Ni burungutu la hela. Na ukitoa huwezi kuweka kwenye bahasha kwa sababu unataka Bwana na watu waone kwamba umetoa nini? Burungutu. Yaani hata leo mtu akitoa 10,000 kwenye ibada, yaani 10,000 inabidi hata yani anaweza akaishika kama anataka kudondoka hivi, masemasa anataka wamsaidie lakini haidondoki. Ndio anataka atuonyeshe kwamba anatoa, yeye anatoa shilingi 10,000. Ha? Au wakati mwingine either anakuwa wa kwanza kutoa au anakuwa wa mwisho na anakuja nayo polepole. Shemasi anataka kuondoa vyombo, alikuwa yani amejivuta wewe mpaka muda Shemasi anataka kutoa vyombo, ndo anakuja na hela yake anaitanguliza mbele muone. Hey, Shemasi sitoe vyombo, sitoe vyombo, sitoe vyombo. 10,000. Tumuone anatoa 10,000. So hata 10,000 sio hela kubwa. Ila jiwekee kiwango. Mimi nikwambie ukweli, kama unataka kumtumikia Mungu serious, I say jiwekee kiwango hata kwenye kiwango cha sadaka za kutoa, jiwekee kiwango. Na kuambia ukweli, kama unataka Mungu abadilishe maisha yako serious, jiwekee kiwango. Mimi nimejiwekea kiwango. Mimi kama mimi kuna mahali nikienda kwa mfano kuhudumu, nimejiwekea kiwango. Yaani nikifika kuhudumu, nimealikwa kuhudumu, lakini kuna kiwango cha sadaka nimejiwekea. Kila mahali nitakapoalikwa kuhudumu, mimi kuna kiwango cha sadaka nimejiwekea, lazima nitoe. Kabla ya kusema honorarium watoe wasitoe, mimi kuna kiwango cha sadaka nimejiwekea kutoa. Kwanza kuua hata hiyo mentality ya honorarium. Nimetumwa kutoa, nimetumwa kupeleka. Nimeona mtumishi wa Mungu Dr. Paul Enenche anakuja Tanzania, eti amefika hapa Tanzania, wakiwa pale wanatoa na unga, walikuwa wanatoa sadaka. Walikuwa wanatoa sadaka. Moja ya vitu walikuwa wanatoa ni unga na mchele. Kuna viroba vya kilo moja, kuna viroba vya kilo 5, vya unga na mchele ambavyo kile kiroba kimetengenezewa stika yake pale. Akasema Mungu wangu, hawa watu hawaleti tu injili, wanatuletea na unga ugali. Na Watanzania angalia walivyo. Mimi nilikuwepo wakati kile kiroba kile kigari kilikuja pale, kilileta vile viroba na nini, kilikuwa pale. Wakati nimefika pale, watu wenye magari yao, mtu amepaki pale gari yake pale, anakuja kugombania kiroba cha unga na mchele. Achana na mentality kwamba ni mchele wa upako na nani ya upako. Wewe waza tu kwanza hiyo mentality ya kwamba unga, unaenda kugombania unga. Mtu ametoka Nigeria, amejilipia nauli mwenyewe, amekuja mpaka Tanzania. Sio tu amekuletea injili, na unga wa ugali amekuletea. Kasema hao watu wana mentality gani kwenye akili yao? Ya kuwaza kutoa kuliko kupokea. Kuwaza kujitoa kuliko kupokea. Wewe leo ukihudumu unataka tukupe na bahasha iliyonona. In fact tukichelewesha tu hiyo bahasha ile, ukiwa tu pale umemaliza ibada, tukichelewesha hiyo bahasha ni ugomvi, ni mgogoro. Hamuheshimu mafuta Bwana, hamuheshimu mafuta Bwana. Kulikuwa na watu kama akina Elisha. Elisha anamponya Naaman. Kuna wahubiri walio wangekutana na Naaman, ukoma wa Naaman ungehamia kwao. Elisha anamponya Naaman na baadaye anaikataa sadaka yake. Ambia nenda nayo. Gehazi sasa, Gehazi sasa. Anaona huyu mzee ni kama ameanza kuchanganyikiwa. Hapa yenyewe tulipo tunahitaji nguo za huduma. Alisema kuna huduma ataenda kufanya nchi fulani. Hiyo huduma nahitaji nipate pamba moja kali. Alafu Naaman ana pamba kali amekuja nazo kutoa sadaka hapa, mzee amezikataa. Akasema cha kufia nini? Na hii nataka nikufundishe, hii ni kanuni. Unaona uko kwenye hili kanisa unasali hapa au wewe ni mtoto wa baba? Baba anahudumia watu, wewe unaenda kutafuta wale watu wake unawaomba sadaka. I say wewe ni Naaman unayefuata. Wewe ni Gehazi unayefuata ambaye ukoma wa Naaman utakupata. Unaona kuta kama mtu kingine kako baba wa kanisani kanachangisha watu sadaka kwa mfano. Au mimi nasema bwana, mimi nataka ninunue, yani yuko hapa kanisani, nataka ninunue kiwanja. So anaanza kupigia washirika wangu, anamtafuta huyu, anamtafuta na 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 huyu. Kitakupata kilichompata Naaman. Sisubiri baba yako anahubiri injili, anatoa jasho, anavuja jasho. Wewe hujui jinsi, hujui ametumia upako kiasi gani kumsaidia Naaman. Hujui ametumia upako kiasi gani. Wewe unaenda kucollect tu kirahisi. Mimi hata mshirika wote ambaye, yani mshirika ambaye anatoa sadaka kwa baba nikishamjua, hata nikimwona kwenye magrupu yangu nakaa naye kwa macho mawili. Usije ukaniletea matatizo. Usije ukaniletea matatizo. Ha? Kwa sababu wengine sasa atajikuta ni kwamba yani kwa baba kule aliponywa, alafu anakuja kuambia mimi Pastor Makindi napenda maombi yako baba. Unavyoomba sisi njia zinafunguka. Kumbe zinafunguka kwa sababu ya matamko ambayo mzee na Baraka aliwahi kuweka juu yake. So leo unachanganyikiwa unasema na watu wengi bwana wanasifia kipawa changu.
Nikiomba vitu vina jidanganye. Jidanganye, vya wachache hivyo. Vya wachache. Wacha hiyo. Mwambie jirani yako wacha hiyo. Hauwezi kupiga namna hiyo. Wacha hiyo. Kabisa, acha hiyo. Utakuja kuwa kama Yuda. Yuda alikuwa anaangalia watu wanaoleta sadaka na anaanza kuzipigia mahesabu. Mwanamke mmoja analeta mafuta, Yuda tayari ameshayapigia mahesabu. Na ameshapanga na matumizi. Halafu anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, kwa nini tusinge? Wacha hiyo. Wacha hiyo. Lakini pia mhubiri mwingine yoyote na mtumishi wa Mungu yoyote uliyoko mahali hapa, kuwa makini na sadaka za watu. Kuwa makini na sadaka za watu. As long as inaitwa sadaka, kuwa nayo makini. Kwa sababu na sadaka nyingine mtu anakupa imebeba na ugonjwa wake. Hebu jaribu kuwaza, mtu anatoka nyumbani Pastor Sara, anasema baba, hii sadaka nikiiacha kwenye madhabahu ndivyo ambavyo nimeiacha kansa yangu kwenye madhabahu. Alafu unakuja unaichukua hiyo sadaka kichwa kichwa, unapenda hela. Sure. Unaibugia. Unajua ulichokuwa umekula nini? Ni kansa. Ni kansa. Nyie si washirika, si mnajifahamu? Baba, nikienda kutoa sadaka yangu pale madhabahuni, kama ninavyotoa sadaka yangu ndivyo ambavyo naacha na ugonjwa wangu wa kutoka damu na uacha pale. Shanga kama mhubiri kalikuwa vizuri, baada ya muda kameanza kukohoa damu. Nini shida? Sio spiritual attack. Acha kumsingizia shetani wewe. Ni tumbo lako kuweza kulilimiti. Unakula mpaka visivyoliwa. Yoshua sura ya 7 anzia mstari wa kwanza. Kulikuwa na ndugu anaitwa Akani. Akani, Mungu akasema vitu vilivyowekwa wakfu visishikwe. Yeye akaenda akachukua, akafanya Israeli wanaenda kupigana na taifa linaitwa Ai, taifa dogo sana ambalo Israeli waliweza kushinda, na walienda ile taifa bila hata kumuuliza Mungu, kwa sababu walikuwa wanaamini ushindi ni hakika. Lakini wakaenda wakapigwa. Mungu baadaye anaambia mmecheza na vitu vilivyowekwa wakfu. Wachana na kitu kinaitwa sadaka. Usicheze na kitu kinaitwa sadaka kabisa, usicheze nacho kabisa. Mimi nimefikia mahali sadaka za hapa kanisani sitaki hata kuzishika. Yuko hapa Pastor Upendo anafahamu, yuko hapa Pastor Sara anafahamu, sitaki hata kuzishika. Yaani hata nijue tu kwamba ilipatikana kiasi fulani na kiasi fulani kimetumika kwa ajili ya kitu fulani, sitaki hata kuzishika. Takuja nijaribiwe hapo hata hiyo sadaka, hata nikute tu nimechukua hiyo hiyo sadaka nimempa hata mtu, nimemsaidia hata mtu. Alafu baadaye nahitajika kurudisha. Sikiliza, 10,000 iliyotolewa mbele za Mungu, kasema hata hiyo 10,000 niitumie, baadaye nitarudishia. Hizo hela hazifanani. Huyu aliyetoa 10,000, hiyo 10,000 ya kwanza alitoa ni sawa na maji ambayo Daudi aliletewa na mashujaa wake kutoka kwenye kisima cha Wafilisti. Kule wakati Wafilisti wamekizingira, akasema maji haya nikiangalia ni kama damu zenu naziona hapa. Hiyo 10,000 kuna mtu aliitoa inaenda na moyo wake wote, ni hela ambayo amevuja jasho la damu kuitoa. Haifanani na 10,000 nyingine zote. So eti leo mtu aje atoe sadaka hapa, mimi nichukue tu sadaka rahisi, hey. Mimi in fact hata sadaka ikitoka hapa madhabahuni lazima nifanye namna ya kuhakikisha, hata kama ni mimi nimepewa, lazima nifanye namna ya kuhakikisha hiyo sadaka kuna namna na mimi nairudisha kanisani. Kuna namna nairudisha kwenye kazi ya Mungu. Hai, sisemi kwamba sitatumia, lakini katika kutumia lazima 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 nitarudisha kwenye kazi ya Mungu. Takuja ule mambo yasiyolika. Mwambie jirani yako utakuja ule visivyolika. Acha mchezo na sadaka. Unataka kwenda mbali, acha mchezo na sadaka. Mwaka jana 2025 mwezi wa kwanza wakati nimeingia, Mungu aliniambia, na nilikuwa nawaambia hapo, Mungu aliniambia niwe serious na mambo manne. Number 1, Mungu aliniambia niwe serious naye. Namba 2, Mungu aliniambia niwe serious na assignment alinipa, kusudi, huduma. Namba 3, Mungu aliniambia niwe serious na kila sadaka inayotolewa na mtu yoyote. Sadaka yoyote ambayo mtu anatoa niwe nayo serious. Na namba 4, Mungu akaniambia niwe serious na kila mtu Mungu anayenipa. So usiniletee mchezo na sadaka. Mimi sitaki mchezo na sadaka. Yaani mimi hata nikiona mtu analeta mchezo na sadaka, yeye haamini amini kwenye zaka, haamini amini kwenye dhabihu, haamini amini kwenye prophetic, haamini, huyo mtu mimi najitenga naye mbali, sikai naye karibu. Atakuja aniharibu akili yangu. Sikai naye karibu. Mtu ambaye anaona akitoa ni kama vile mchungaji ananenepa tumbo lake, ndo nakueleza sasa. Sadaka sio kitu cha kuchezea kwa anayepokea kwa niaba ya Mungu na kwa anayetoa. Sio kitu cha kuchezea. Lazima ukichukulie kwa uzito. Lazima ukichukulie kwa uzito. Yaani unakuta kuna mtu mwingine anatoa anasema, baba, hii ndio ilikuwa nauli yangu ya kurudia nyumbani, nimeitoa sadaka. Ha? Alafu unakuta aliyepokea ndio hiyo hela anaenda kuitumia matumizi ambayo oh, lo, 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 lo.
Yaani hata Mungu angekuwepo asingeweza kufanya hivyo. Inahitaji hekima sana kudili na vitu vilivyowekwa wakfu. Sadaka ni kitu kilichowekwa wakfu. Inahitaji hekima sana kudili na vitu vilivyowekwa wakfu. Hata vikombe vya hekaluni. Unajua hata kule kwa, sikiliza, hata wale wachungaji wa depo walioko hapa, unachukua extension hapo unaenda kutumia ndani. Hiyo imewekwa wakfu, ni hapa. Usilete mchezo na vitu vilivyowekwa wakfu. Hata hiki kiti, wengine unajua kuna watu wana mchezo, anachukua kiti hiki anayokaa nacho kule porini na anakiacha kule. Hiki kimewekwa wakfu. Usilete nacho mchezo. Yaani mimi ngoja nikuonyeshe jinsi nilivyo serious. Nilinunua simu yangu ile iko hapa ina rekodi audio. Nikaiweka wakfu. Hii simu kama ni ajali za kuharibika na kuvunjika na kupotea, imeshazipata zaidi ya mara moja, ambazo kikawaida ingekuwa imeharibika. Lakini kwa sababu niliweka wakfu, siku nimeipata niliweka wakfu. Nikamwambia Mungu, mimi sina mchezo hata na kitu kimoja. Na simu nyingine hiyo hapo. Nikaweka wakfu. Nikamwambia Mungu, hii simu yangu haitatumika kuangalia tu hata ujinga, ujinga, ujinga. Hii simu yangu haitatumika kuangalia ujinga. Kwa hiyo kuna wakati hata shetani alete idea gani, hata alete wazo gani, nilishaiweka wakfu. Na nimeiweka wakfu maana yake itatumika kwa ajili ya Mungu. Itanisapoti kwenye kazi ya Mungu. Haitatumika kuniharibu. Na hata adui ameshajaribu kuiharibu zaidi ya mara moja, imeshindikana. Silete mchezo na chochote kinachoitwa wakfu, kitu chochote. Iwe ni hii feni, usilete nayo mchezo. Ni umeme wa kanisa, usilete nao mchezo. Ni kiti cha kanisa, usilete nacho mchezo. Ni bahasha ya kanisa, usilete nayo mchezo. As long as kimewekwa wakfu, maana yake ni kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Usilete nacho mchezo. Nywele zilikuwa za Samsoni, ila zilishawekwa wakfu. So ajinyolei anavyotaka, anafuata matakwa ya ambaye amezichagua hizo nywele na akaziweka wakfu. Usilete mchezo. Usilete mchezo. Hata waya wa hii kanisa usilete nao mchezo ukacheza ukautumia tumia unavyotaka. Usilete mchezo na chochote. Sema, Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuanzia leo. Kama kuna mahali nilikosea kwa kucheza na vitu vilivyowekwa wakfu, nisaidie tena Roho Mtakatifu, kuanzia sasa unipe akili na namna nzuri ya kuhusiana na vilivyowekwa wakfu katika jina la Yesu. Yes. Hata watu ambao Mungu aliweka wakfu, Biblia inasema akawaambia wafalme, msiwaguse hawa, akawakemea. Kwa nini? Kwa sababu ni masihi zangu. Masihi maana yake nimewaweka wakfu. So hata mtu akiweka wakfu usicheze naye pia. Leo ni jambo la ajabu, unakuta mtu anatoka hapa anachukua mfano labda natoa mfano sasa. Pastor Sara anaanzisha labda maneno, anampelekea Pastor Upendo, yanahusiana na mtu ambaye Mungu amemweka wakfu. Musa walivyoanza tu ndugu zake chini ya Miriam na Haruni, Mungu hakujali kwamba ni ndugu zake wamemsema. As long as wamemgusa aliweka wakfu, ambaye Mungu alisema touch not, msimguse. Alidili nao effectively. Usiguse chochote, ni mtu ameweka wakfu. Ukishaona tu baba amekuja hapa akasema kuanzia leo Pastor Francis ni mchungaji, wachana naye tena. Huyo sio mtu wa kawaida tena. Usimguseguse unavyotaka, hata kama alikuwa rafiki yako, hata kama alikuwa ndugu yako. Na sio lazima baba, hata wakati mwingine tumemweka mtu, na wasirika mnisikilize vizuri, tumemweka wakfu kiongozi wa idara hapa kanisani. Nasema kuanzia yule ni kiongozi wa kina mama, usidili naye ni hao. Huyo sio mtu tena kama watu wengine, ametengwa na Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie na akusaidie pia katika jina la Yesu. Angalia hapa sasa. Oh. Nitaje tu sasa haraka haraka hapa. Nitaje sasa haraka haraka hapa. Nini maombi yanayoambatana na dhabihu yanaweza kufanya? Nini maombi yanayoambatana na dhabihu yanaweza kufanya? Nini maombi yanayoambatana na dhabihu yanaweza kufanya? Number 1. Andika, dhabihu ni chakula cha Mungu. So kila inapoonekana Mungu anashuka mwenyewe kwa ajili ya chakula chake. Hiki ni chakula cha Mungu. Kila inapoonekana Mungu anashuka mwenyewe. Maana yake muombaji ambaye ataambatanisha maombi yake na dhabihu ni muombaji ambaye anamfanya Mungu aje mwenyewe. Kasome Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 36.
Na kuendelea. Wakati ambao mtumishi wa Mungu Elia alikuwa anaomba, maandiko yanasema Elia muda wa kutoa dhabihu ulipofika, anasema akamuita Mungu wake, anasema akamwambia Mungu, ijulikane leo kuwa wewe ndiyo Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Angalia mstari wa 37. Anasema unisikie Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka. So Mungu, sadaka inapatikana, anakujaga mwenyewe. Dhabihu inapatikana, ni chakula chake, anakujaga mwenyewe. Anasema moto ukashuka. Huyo moto ni Mungu, na Mungu ni moto ulao. So maana yake ulishuka. Biblia inasema ukateketeza, na kuteketeza, na sio tuliteketeza kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba mpaka maji. Maana yake ni moto ulao. So Mungu alishuka mwenyewe akameza vile vilivyokuwepo pale. Angalia tena kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 14. 14 au 15. Mwanzo sura ile ya sura ya 15. Mwanzo sura ile ya 15. Ule mstari wa 17. Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka. Mwanzo 15 mstari wa 17. Anasema ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Angalia ukiendelea mstari unaofuata, yani hiyo ulivyopita maana yake ni ulivichukua. Anasema siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahim, akasema uzao wako nimewapa nchi kutoka mto wa Misri na huo mto mkubwa, mto wa Frati. So kwa tafsiri nyingine andika, muombaji atakayeingia agano na Mungu kuhusiana na hicho ambacho anamuomba Mungu au anakihitaji kutoka kwa Mungu ni muombaji ambaye anaambatanisha maombi yake na dhabihu. Zaburi ya 50 mstari ule wa 10 na Zaburi ya 50 mstari wa, nadhani tuanze mstari wa 5 kwanza. Zaburi ya 50 ule mstari wa 5. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maana yake muombaji anaweza kuingia agano kirahisi na dhabihu. Agano kirahisi na dhabihu. Naweza kuingia agano na Mungu kirahisi na dhabihu. Kwa nini hicho unachomwomba Mungu ukipate na kisiondoke kwenye maisha yako? Unaweza ukaingia agano na Mungu kwa njia ya dhabihu yako wakati ukiwa unaomba. Ala, twende tena mstari ule wa 10 na mstari ule wa 10 na mstari ule wa 10 na okay. Twende mstari wa 23. Twende mstari wa 23. Anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. So huyo mtu anayetoa dhabihu za kushukuru, Mungu anasema ndiye anayemtukuza. So muombaji anayeambatanisha maombi yake na dhabihu ni muombaji ambaye kwa tafsiri nyingine tunasema anamtukuza Mungu kupitia maombi yake. Anamtukuza Mungu kupitia maombi yake. Angalia tena. Angalia tena jambo lingine, maombi yanayoambatanishwa na dhabihu, nini kinatokea? Kingine ni kwamba yanaharakisha wokovu unaotaka kwa Mungu uje kwenye maisha yako. Maombi yanayoambatana na dhabihu yanaharakisha wokovu unaotaka kwa Mungu uje kwenye maisha yako. Yohana sura ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10. No, Yona, sorry. Yona sura ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Yanaharakisha wokovu unaotaka kwa Mungu uje haraka kwenye maisha yako. Hivi unajua Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na hamna chochote. Na bado ni nabii wa Bwana. Lakini anasema aliposema mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. So alikuwa na nadhiri, lakini aliahidi pia kutoa sadaka. Anasema alivyosema tu hivyo, sauti ikamjia ikamwambia wokovu unatoka kwa Bwana. Angalia mstari ule wa 10 kilichotokea. Anasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Ilikuwa ni hapo hapo. Ilikuwa ni hapo hapo. Lakini nenda kasome Matendo ya Mitume sura ya 10. Mtu aliyekuwa anamtolea Mungu sadaka nyingi na sala nyingi anaitwa Kornelio. Ilibidi Mungu ahakikishe Kornelio ameokoka kabla hajafa.
Aokoke kabla hajafa. Na angalia jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda haraka haraka. Petro amefika nyumbani kwa Kornelio, anaongea tu na Kornelio, ghafla wanajaa na roho, hata bila hawajawekewa mikono, wanajaa na roho. Mambo yanaenda haraka haraka kwa mtu ambaye anayawekeza maombi yake pamoja na sadaka na dhabihu nyingi. Sadaka na dhabihu nyingi. Lakini angalia tena, Wafalme wa Kwanza 18 mstari ule wa 37 38 ambao tumetoka kusoma. Elia aliita hapo hapo na Mungu alijibu hapo hapo. Elia aliita hapo hapo na Mungu alijibu hapo hapo. Yanaharakisha wokovu wa Mungu unaotaka. Manabii wa Baali waliita, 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 waliita. Na moja ya shida manabii wa Baali ni kwamba wao walikuwa watu 450. Walitoa ng'ombe huyu. Elia akiwa peke yake alitoa ng'ombe huyu. So just imagine mtu mmoja ametoa ng'ombe mmoja. Kwa ile bei yetu ya ng'ombe mmoja ni milioni 1, maana yake Elia alitoa milioni 1. Manabii wa Baali 450 walitoa milioni 1 peke yao. Hii ndio ile hata ukisikia kanisa lina changizo, wewe usifanye kwa kuangalia eti huyu akitoa ina huyu akitoa huyu akitoa. Wewe toa kwa kadri ya baraka ya Bwana iliyoko juu yako. Toa kwa ufunuo. Alafu Mungu atakubariki kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Achana ile ya kwamba tunahitaji 200,000 hapa. Kwa hiyo toa kwa kadri ya baraka bora ulionao, lakini pia toa kwa ufunuo. Sasa watu 450, gawanya milioni 1 kwa watu 450. Hebu tuone ilikuwa ni kama kiasi gani. Milioni 1 kwa watu 450. Ni kama 8,000. So kila nabii alitoa 8,000, anasema bwana tujichange change hapa. Tutoe 8,000 nane. Na in fact ng'ombe walipewa. Na Elia ndo aliyeamua, akamwambia mfalme, wape ng'ombe mmoja na mimi nipe ng'ombe mmoja. Walivyokuwa wajinga wakakubali ng'ombe mmoja badala ya kutaka ng'ombe 450. Kwa nini wewe Elia peke yako uchukue ng'ombe mmoja na sisi tuchukue ng'ombe mmoja? Ha? Hata wewe ungekuwa ni Mungu ungetokea wapi? Kwa mtu aliyetoa ng'ombe mmoja peke yake na kwa watu waliotoa ng'ombe 450. Kama wewe ni Mungu unataka kujibu haraka haraka. Mungu wao ilibidi asafiri kwa muda. Na sio ile kusafiri ni kwamba alifuata watu wengine huko huko maeneo na nchi nyingine ambao walikuwa wametoa dhabihu zinazoeleweka. Yaani hata Mungu wao alikuwa ana akili, lakini kingine ni kwamba Mungu wao angetokea hapa kingemlamba. Watu 450. Hata wewe ungekuwa ni Mungu. Niambie tena, hata ungekuwa ni Mungu, ungeenda wapi? Ungemjibu Elia na ungemjibu kwa moto. Yaani hiyo haina hata maneno mengi. Ungemjibu Elia na ungemjibu kwa nini? Kwa moto. Mtu amekupangia hadi kuni. Kwanza sadaka yake aliipanga. Amekupangia hadi kuni. Amekuwekea hadi mawe. Inaonekana wakati ule mawe yalikuwa ni sadaka, ila usituletee mtu wa Mungu. Labda utuletee matofali. Akapanga. In fact hata yale mawe alikuwa anapanga kiufunuo, alikuwa mawe 12. So alikuwa anapanga sawa sawa na makabila ya Israeli. Alafu akawaambia wakaleta mapipa 4 ya maji, wakamwaga mara ya kwanza, wakamwaga mara ya pili, wakamwaga mara ya tatu. Na ile pia ilikuwa ni dhabihu. Angalia Elia anavyoongeza dhabihu zake kwanza. Baada ya Elia kupangilia dhabihu zake, akaona sasa hapa mambo yamekaa hivi, ndo akaanza kumuita Mungu wake. Hakuanza kumuita Mungu wakati amechanja chanja ng'ombe. Aliandaa sadaka yake ya kutosha. Mwambie jirani yako, andaa sadaka ya kutosha. Akisikia kutoa hivi, na watu leo walivyoumizwa kuhusu utoaji, yani akisikia kutoa hivi ni kama kichwa kinawaka moto. Anasema pastor, maliza haraka, leo ni siku ya ngapi hii jamani, sitaki hata kuikumbuka. Sasa nikupe tahadhari. Sema tahadhari. Sema tahadhari. Andika tahadhari ya kwanza. Unavyomwekea Mungu nadhiri. Nadhiri ni sadaka ambayo unaahidi kumtolea Mungu iwapo Mungu atakufanyia jambo fulani. Unavyoahidi kutoa nadhiri, jambo la kwanza, hakikisha unasema nadhiri unayoweza kuitoa hata kama kwa wakati huu hauna. Lakini hakikisha nadhiri unayoisema ni nadhiri unayoweza kuitoa. Akiwa anaimba hapa, Deborah alisema kuna watu wanatoa kafara ya upumbavu. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza, hilo andiko liko hapo. Mstari wa kwanza, mstari wa pili, watu wanatoa kafara ya upumbavu. Kafara ya upumbavu maana yake ni kwamba unamwahidi Mungu kumtolea kitu ambacho hautamfanyia. Unamwahidi Mungu kumtolea kitu ambacho hautamfanyia. Ndio inaitwa kafara ya upumbavu. Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usio na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache, uwe na maneno machache. Maneno machache maana yake ni kwamba haimaanishi usiongee sana. Maana yake ni kwamba uwaze kabla hujaongea. Fikiri kabla hujaongea. Alafu rudi mstari wa kwanza.
Rudi mstari wa kwanza, ndio kuna kafara ya wapumbavu. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Wapumbavu wanatoaje kafara zao? Ni hiyo anaahidi alafu afanye. Anasema mimi Bwana Mungu akinifanikisha nitaweka madirisha kanisa hili lote. Mungu akinifanikisha mimi Bwana nitapiga wiring kanisa hili yote. Alafu afanye. Afanye kafara ya wapumbavu, afanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nenda mstari wa 4, Mhubiri 5 mstari wa 4. Pale nataka nikuonyeshe, weka dhabihu au nadhiri au sadaka ambayo unaweza kuitoa. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. So kingine ni kwamba usikawie, usichelewe. Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. So umeona wapumbavu wanatajwa hapa eh? Wapumbavu ni watu gani? Ambao wanaweka nadhiri na hawaiondoi. Ndio inaitwa kafara ya wapumbavu. Nadhiri isiyoondolewa ni nadhiri inaitwa kafara ya wapumbavu. So na huyo mtu anaitwa mpumbavu. Na unajua ukishakuwa mpumbavu nini kinakufuata? Mungu akamfuata yule tajiri akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka nini? Sasa wewe inawezekana unautaka ule muujiza ulioupata. Unachukuliwa vyup kizembe. Alafu unarudi unasema mbona nilimwomba Mungu, pastor, mbona Mungu alinipa? Sielewi kwa nini Mungu amechukua, au kuna mahali imetenda dhambi. Rudi. Kuna nadhiri uliahidi kumtolea Mungu na ukutoa. Upumbavu unaweza ukampeleka mtu kwenye kufa. Biblia inasema usiwe kwanza anasema usiwe muovu kupita kiasi, lakini pia usiwe mjinga. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? So moja ya vitu vinaua watu kabla ya wakati wao ni huu, aina hizi za upumbavu na ujinga. Twende tena watu wa Mungu. Kingine, usitoe sadaka isiyogusa moyo wako. Unataka maombi yako yalete matokeo makubwa, usitoe sadaka isiyogusa moyo wako. Usitoe sadaka isiyogusa moyo wako. Kuna ile unatoa kukamilisha ratiba. Utoaji wa kutoa ukamilishe ratiba, uonekane na wewe ulitoa. Watu waliposimama uonekane na wewe ulisimama. Huo sio utoaji utakaobadilisha. Utoaji wa kawaida utakufanya uendelee kuwa mtu wa kawaida. Nionyeshe kwenye Biblia watu ambao walitoa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, nitakuonyesha watu ambao hawakuwa watu wa kawaida. Ibrahimu alimtoa mwanae. Angalia, Ibrahimu ni mtu wa kawaida. Ha? Nenda tafuta mtu mwingine yote ambaye hakuwa mtu wa kawaida, ujue alitoa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Suleiman, hekima aliyopewa Mungu, aliona ujamaa stahili kufanana na wengine. Achana kwamba ameomba apewe hekima. Mungu aliona stahili kufanana na wengine kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anajidhabihu. Nionyeshe mtoaji asiyekuwa wa kawaida, na mimi nitakuonyesha mtu atakayekuwa na matokeo yasiyokuwa ya kawaida, au mtu ambaye hatakuwa wa kawaida. Sadaka ambayo haigusi moyo wako unatoa, kuliko ni bora usitoe kuliko utoe ile kukamilisha ratiba. Ni bora usitoe. Hiyo hela kanunue chips ule, utanenepa hata utapata hata kaafya kabisa. Tafuta hata Pepsi ya baridi kunywa, angalau utakumbuka kwamba nilikunywa Pepsi ya baridi. Usitoe kukamilisha ratiba, toa sadaka inayogusa moyo wako. Na ukiona unakuja kwenye kapu la sadaka hapa, una sadaka ambayo hata wewe unaona aibu kuitoa, ujue ulikuwa unaweza ukatoa zaidi ya hapo, ila tu unataka kukamilisha ratiba, uonekane kwamba tulivyosimama kutoa. Unajua kuna kale kwa utaratibu kwamba tumesimama kutoa na sasa hivi tunatoa sadaka kwenye mabahasha. So mtu anatia sadaka yake na ile bahasha anaikunja kweli kweli. Aliletea Jumapili mtu mmoja sadaka hapa, ameikunja kunja hivi. Baada ya ibada kuisha, nikamwambia siku nyingine usiniletee sadaka umekunja kunja hivi. Maana yake hauheshimu hata sadaka unayoitoa. Kunja sadaka kama vile ni majani umekusanya kusanya ukayabonda bonda, nikawa unatengeneza dawa fulani ya kienyeji. Sadaka unayoheshimu. Mimi napenda hata watu wa Marekani, dola yao ile huwezi ukaikunja kunja ovyo ovyo. Hivi huwezi. Ni hapo nakuta mtu buku tena, wakati maombi ya sadaka yanaendelea, anaendelea kuikamua huku ndani ya mfuko. Unaikamua, unaendelea kuikunja, unaendelea kuikunja. Ukija ukitoa hivi, kwa kweli lile andiko la hata mkono wako wa kushoto usijue, hauwezi ukajua. Na mikono ya wapendwa wengi ni kama ina macho muda wa sadaka. Akiingiza hivi, tena ukiona anaangalia juu, ujue hapa anajua hiyo ni 2000. Hiyo ni 5000. Hiyo ni 1000. Hiyo 1000 anachambua na nyingine anazitoa shwap. Na hata ujue anavyojiamini haziangalii hata. So anazipeleka moja kwa moja. Na anakuwa amepatia kabisa. Ana neema ya ajabu.
Kingine andika, usimtolee Mungu sadaka ambayo ni kilema. Usitoe sadaka kilema. Tahadhari ya kuchukua nyingine, usitoe sadaka kilema. Sadaka kilema ni sadaka iliyoje? Mambo ya Walawi 22 mstari wa 23. Usitoe sadaka kilema. Unatuletea ile 1000 lako limechanika hapa, hata kama ni 10,000. Yaani katika vyote umeona unachagua, unatuchagulia ile 10,000 lako limechakaa. Sadaka ambayo mhasibu akiwa anaitoa tu kwenye bahasha inamalizikia tra. Yaani ilikuwa imeanza kukatika kiasi kwamba mhasibu anaitoa tu ile kwenye bahasha, anaivuta tu hivi tra, inamalizikia. Sadaka ambayo hata ukipewa kwenye daladala unagombana na konda. Yaani hela ambayo konda bwana, hiyo chafu chafu sana bwana. Mimi bwana nimekupa mpya mpya. Hiyo chafu chafu sana bwana, sitaki bwana. Bwana kama huna nyingine bwana, mimi nataka nani bwana. Ndio hiyo eti wewe unakuja unatuletea hapa Jumapili. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia, namtolea Bwana. Unatuwekea hela yako chafu chafu. Sisi hata tukienda kuweka kwa wakala inabidi wakala tumuombe. Anashangaa hili kanisa la aina gani hili? Tumuombe wakala atusaidie. Ni mzigo huu. Si hauambiwagi hivi sasa, acha nikwambie leo. Ningekupatia wapi kama sio kwenye huu mfungo? Na imebidi nije niongee leo ili nikuvute kwa maombi tangu day 1 mpaka siku ya leo. Tuletea hela ambayo yani haifai, haifai, haifai kabisa. Hii lazima tubadilike bwana. Alafu sio unatoa sadaka kama kitu cha kushtukiza. Andaa sadaka yako mapema. Unavyokuja Jumapili sio unakuja kuchambulia mfukoni. Ulishapanga sadaka yako tangu nyumbani. Yaani wewe iandae hata kama sadaka haijui kama imeandaliwa, kama ambavyo Ibrahim alikuwa ameshamwandaa zake Isaka. Hata kama sadaka haijui kama ndio yenyewe imeandaliwa siku inaenda kuteketezwa, lakini wewe iandae mapema. Utoaji sio jambo la kukurupuka. Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 23 anasema ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi, Kitu kilichozidi maana yake unatuletea ng'ombe au kondoo ana macho matatu. Unakuja kutoa sadaka hapa. Eti kilichozidi. Pastor huyu nimeona ni wa kipekee, na usituletee vitu vya ajabu. Huyo ni kilema. Anasema aliye na kitu kilichozidi au aliyepungukiwa na kitu. Unatutolea kondoo ana miguu mitatu, so anakuja anarukaruka ukanisani. Ana kitu kilichopungua katika vitu vya mwilini mwake. Hii ni sawa na ile umeona kuku wako kule nyumbani hatagi. So unaona kwa sababu hatagi, wacha nimsukumie mchungaji kama sadaka. Baba, nimejisikia Bwana amenigusa, nikuletee hii sadaka yangu. Wewe umetoa sio kwa sababu Mungu amekugusa, ni umetoa kwa sababu kuku hatagi. Angekuwa anataga usingeleta. Toa sadaka ya jogoo hapa, kumbe jogoo hawiki. Hata pastor, hata simaanishi jogoo mchanga. Mtu anakuletea sadaka ya jogoo, huyo jogoo ni mzima kabisa, ni mkubwa kabisa, lakini ameshajihakikishia kwamba huyo hawiki, hafai kwenye kuzalisha. Ndio anachukua jogoo lake nono anakuja nalo. Na ndio maana Mungu ambaye anaangaliaga sadaka, ana mambo mengi sana kule mbinguni anayaona. Hasemagi tu. Angalia hapa watu wa Mungu. Umeona hapa anasema au mwenye kitu kilichozidi mwilini mwake, mna ruhusa ya kumtoa kwa moyo wa kupenda. Yaani huyo sio eti umeahidi Mungu nadhiri alafu eti ndio unakuja kumtolea huyo. Hapa anasema lakini hafai kwa ajili ya nadhiri, hata kubaliwa. Ulimwambia Mungu nitakutolea, Mungu nitakutolea kuku wanne baba. Halafu hao kuku wanne unaotuletea sasa. Yeah. Sema yeah. Amedonolewa donolewa kila mahali. Alafu ananiambia baba ni jana tu ametoka nje. Mwewe akawa anataka kumchukua, nikasema nataka kuchukua dhabihu ya Bwana. Kumbe amedonolewa na wenzake. Na anaongea sadaka za kuku kwa sababu nyinyi hamletagi kuku. Sadaka kilema ndio hiyo unatuletea hela imechanika, imepigwa na gundi, solo tape nyeupe. Na ile tu kuonyesha kwamba uko nayo serious, imepigwa solo tape nyeusi. Unaamini nani atakagua? Nani atakagua? Wakati ukiwa unatoa nani atakagua? Namtolea Bwana kwa furaha. Ile unamtolea hajafurahi kwa sadaka unayoleta hapa. Hakikisha utoi sadaka ambayo ni kilema.
Mwambie jirani yako, usitutolee sadaka ambayo ni kilema. Baki nayo ule wewe na watoto wako. Unatoa kitu ambacho hata ukipewa hujisikii vizuri. Sasa hiyo ni Mungu kweli? Yaani kitu ambacho hata ukipewa hujisikii vizuri. Mimi bwana, kuna vitu nataka natoa kwa Mungu sio kwa sababu ninavyo. Watu sijui kasikia hivi nasema natoa kafikiri nina hela. Ninazo kwa imani katika mwana wa Mungu na katika neno la Mungu. Lakini uwaga wakati mwingine najitahidi natoa sadaka ambayo hata mimi mtu akinipa najisikia vizuri. Yaani mimi Mungu nilikuwa namtolea sadaka ambayo hata mimi mtu akinipa najisikia vizuri. Na wewe kuanzia leo fanya hivyo. Sadaka ambayo hata mtu akikupa na wewe unafanyaje? Najisikia vizuri. Tolea elfu ambayo imechakaa, elfu. Tena elfu hivyo hivyo kama ilivyo elfu. Nyerere yule pale kwenye picha ile ya elfu anatoka jasho. Na daa kulivyo na joto anatoka jasho, umeminya huko mfukoni, umeminya. Alivyoingia kwenye kapu la sadaka anasema Jehova nakushukuru. Tuletee sadaka nzuri Bwana. Pangilia sadaka yako. Unaona hapa mstari wa 22 anasema kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na kidonda au aliye na upele, hata upele hakikisha hana, au aliye na kikoko. Kikoko ni kwamba ana kajeraha mahali sasa kuna kikoko kamebakia pale. Ka alama kajeraha pale kamebakia. Hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala msisogeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Sadaka za hivi hazifai. Tutolea 500 yako hapo, hiyo 500 yenyewe imeshafutika. Yaani umekaa nayo mpaka imefutika. Picha haioni kitu chochote, ila tunaweza kuassume kwamba hii tu ni 500. Usiletee sadaka za hivi kanisani. Usiletee kabisa. Hizo pelekea wale watu wanaonunua pesa mbovu na dola. Peleka huko. Jitahidi umtolee Mungu vizuri. Mimi nataka ubadilike, na ukibadilika Mungu atakubariki na wewe kwa vitu vizuri. Unajua tangu Mungu amenipa lile neno la utoaji wa sadaka. In fact simama sasa, simama tu sasa. Hata najisikia tu nimalizie na hapo kwenye sadaka. Tangu Mungu amenipa lile neno la unabii kwamba tutakuwa na kuongezeka, na nilipolisema hapa Mungu ameendelea kutukuza na kutuongeza. In fact kiidadi tumeendelea kuongezeka mpaka leo, hatujawahi kupungua. Lakini tumeongezeka kwa idadi ambayo hatukuwahi kuifikia kawaida. Lakini kwa mara ya kwanza sadaka yetu kutoa ya ibada ya pamoja. In fact hata ibada ya pamoja haijatukuta kwenye sadaka ambazo tulitoa ile Jumapili ya ibada ya shukrani. Unaweza kuona tumeongezeka kwa kiasi gani, kuanzia kwenye zaka mpaka kwenye sadaka za kawaida. Kwa nini tusimshangilie Yesu sasa? Sasa kwa dakika chache leo nimezungumza moyo wangu wote kabisa, yani hali halisi kwenye swala la utoaji. Simtolee Mungu ovyo ovyo. Mungu sio wakula makombo. Mungu anastahili kilicho bora. Na hata mtumishi wa Mungu unavyomletea, fanya kama mjane wa Sarepta alivyofanya kwa Elia. Biblia inasema alimwandalia kwanza Elia, baadaye ndo akaja yeye na mtoto wake. Usichague vilivyoshindikana ambacho hata mtu akikupa unaona kabisa huyu mtu atakuwa amenidharau huyu. Ndio unaleta. Inua mikono yako juu. Nataka muombe Mungu akupe neema maalum kwenye eneo la utoaji. Lakini Mungu akusaidie uanze kumtolea kwa ubora kuanzia leo. Hebu anza kuomba yawe maombi yako. Ya kwamba Baba, nipe neema maalum kwenye eneo la utoaji. Lakini unisaidie kuanzia leo nikutolee kwa ubora, nikutolee vizuri, nikutolee vizuri, nikutolee vitu vilivyo bora. Anasema Habili akamtolea Mungu vitu vilivyo bora, na Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, akaiacha sadaka ya Kaini. Baba, itakabali, nitakabali mimi na unipe neema ya kukutolea sadaka iliyo nzuri, dhabihu iliyo nzuri, zaka iliyo nzuri. Baba, nipe neema ya kukutolea kila sadaka prophetic na sadaka zote na mbegu, kila sadaka nifanye kwa ubora na kwa uzuri, kama ambavyo wewe uliangalia siku ya kwanza ukaona ya kuwa nuru ni njema, na siku ya pili Ukazingatia kilicho chema na siku ya mwisho ukaona kila kitu kipo chema. Baba, wewe ni Mungu unayezingatia ubora, ni Mungu unayezingatia vilivyo vyema. Baba, nisaidie na mimi kwenye utoaji wangu kuanzia leo, nipe neema ya kubadilika, nipe neema ya kubadilika, nipe neema ya kutoa kwa ubora, nipe neema ya kutoa kwa ubora, nisikutolee vile ambavyo hata mimi ningepewa nisingevipokea. Baba, nisaidie kuanzia leo, Baba nisaidie kuanzia leo. Shanana mandarakataya rekana masaya taradaba yakatorana masanda rikayada lekayana masata yadaba rakatayana masanda. Mahali popote ambapo Bwana nilifanya kosa kwa kukutolea vilivyo vibaya, nilifanya kosa kwa kukutolea visivyoeleweka, Yesu nisaidie leo, Yesu nisaidie leo. Leo nimekuja, nahitaji rehema zako na neema yako tena, nahitaji rehema zako na neema yako tena, e Bwana, nahitaji rehema zako na neema yako tena, e Bwana. Katora masaya rekana masanda lakaparabaraba yakana masaya. Kama kanisa tunaiomba neema yako na rehema zako pia, e Bwana. Kama kanisa rehema zako ziwe juu yetu, tukutolee tena kwa ubora, tukutolee tena vilivyo bora, tukutolee tena vilivyo kamili. Tusikutolee sadaka iliyo kilema kwa mamlaka ya jina la Yesu, tusikutolee sadaka zilizo kilema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shagabaradabadaba rakatayana masaya yakayana masataya lekayana ragadaba mantayana masanda rakaparabaraba yakatoradabasaya ekayana masanda rakaparabaraba. Baba, nisaidie kila mahali ninapopaswa kutoa, nipe mbegu iliyo nzuri, nipe sadaka iliyo nzuri. Umesema wewe unampa apandaye mbegu, nipe mbegu iliyo nzuri. Wewe huwezi ukanipa mbegu mbaya, nipe mbegu iliyo nzuri. Mahali ninapopaswa kutoa, nipe sadaka iliyo nzuri katika jina la Yesu. Nitoe kama Yakobo alivyotoa. Kaparia barabasaya rekana masanda raba yakatora na masaya, nikutolee kilicho bora, kilicho bora kwangu na kilicho bora kwako. Nipe neema yako, naamini neema yako inaweza ikaniwezesha. Umesema kuna neema ya kuwasaidia watu wakati wa mahitaji. Ninahitaji nikutolee kwa ubora, nipe neema yako ili nikutolee kwa ubora. Nipe neema yako e Bwana, katika jina la Yesu, kama ambavyo Nuhu alikutolea kwa ubora kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8, akakutolea kwa ubora na harufu iliyo nzuri ikapanda mbele zako e Bwana, na ukambariki, ukamwambia majira ya mvua na jua na mwezi na nyota hayatakoma, ukayapangilia majira yake, ukaipangilia misimu yake. Baba, ndivyo ambavyo na mimi iwe kwangu. Unisaidie kuanzia leo, nikutolee vilivyonona, nikutolee vilivyo vizuri, kama ambavyo Habili alikutolea vilivyo bora, na mimi nikutolea vilivyo bora, kama ambavyo Mfalme Sulemani alikutolea vilivyo bora, alikutolea vilivyo vizuri. Baba, nisaidie na mimi. Yesu nisaidie na mimi. Yesu nisaidie na mimi. Yesu nisaidie na mimi. Yesu nisaidie na mimi, nikutolee kwa ubora. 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 Nisaidie na mimi, kama ambavyo Bwana nimeona kwenye neno lako ya kwamba kuna watu walikutolea kwa ubora, na wewe unasema kwenye neno lako walivyotoa kwa ubora ukawabariki, ukashuka ukalamba sadaka zao, kama Eliya alivyokutolea kwa ubora, akatoa peke yake ng'ombe mmoja, wakati wengine 450 wametoa huyo ng'ombe peke yake. Baba, nisaidie na mimi mambo ambayo watu 450 wangejikusanya wakufanyie, nikufanyie peke yangu kwa jina la Yesu, na nikufanyie kwa moyo wa kupenda, na nikufanyie kwa moyo wa kuchangamka, na nikufanyie kwa moyo wa kufurahi. Kanta yana mashanda rekata yanda radaba ashatora na makatoria lekaraga barabasaya ayakata yana masanda rakana masagaba yakaparabasaya rekana masanda rakata yagadaba lekadabababasaya ayana mama masanda. Na mahali popote ambapo Bwana ulitupiga, ulilipiga kanisa lako.
Au ulimpiga mtu mmoja kwa sababu ya sadaka ya kucheza na viliwekwa wakfu. E Bwana, tunasue leo, hatuna sue leo. Kwako ziko rehema ili wewe ukimbiliwe, kwako ziko huruma ili wewe usiogopwe. Hatumekujia Mungu mwenye huruma, hatumekujia Mungu mwenye huruma, hatumekujia Mungu mwenye huruma. Achia huruma zako kwa kila mmoja, achia huruma zako kwa kila mmoja, achia huruma zako kwa kila mmoja e Bwana, achia huruma zako kwa kila mmoja. Wale ambao walicheza na zaka, waliocheza na malimbuko, waliocheza na dhabihu, waliocheza na prophetic, waliocheza na sadaka ulioelekeza watoe, iwe ni sadaka ya aina yoyote kwa ajili ya wahitaji au kwa ajili ya kuhani wao. Baba, tunaziita rehema zako na huruma zako tena ziwe juu yetu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naziuliza rehema zako juu yangu na juu ya kila mshirika wa nyumba hii katika jina la Yesu, juu yetu na juu ya aliyeko mtandaoni katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana, mahali popote ambapo hatukufanya kwa ubora, hatukufanya kwa viwango, hatukufanya vizuri kwenye sadaka yoyote, iwe ni kwenye zaka, iwe ni kwenye malimbuko, iwe ni kwenye dhabihu, iwe ni kwenye prophetic, iwe ni kwenye sadaka nyingine yoyote ambayo ulituelekeza tukutolee. Yesu, ninaomba rehema zako, nirehemu leo na unisaidie, nirehemu leo na unisaidie katika jina la Yesu. Pokea neema kuanzia leo ya kufanya vizuri na kufanya kwa ubora kwenye kila eneo la sadaka katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya kufanya kwa ubora na kufanya vizuri kwenye kila eneo la sadaka katika jina la Yesu. Nasema tena kwa mara nyingine, pokea neema ya kufanya kwa ubora na kufanya vizuri kwenye kila jambo la sadaka katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya sawasawa na maelekezo ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Kuanzia leo umehama kutoka kwenye utoaji wa ovyo, utoaji wa kawaida, umeenda kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Na natangaza kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, umewezesha kupanda viwango vya juu vya utoaji kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema umewezeshwa kupanda viwango vya juu vya utoaji na dhabihu katika jina la Yesu. Sema amen ya kwanza kwa nguvu. Amen ya pili kwa nguvu. Ya tatu ya mwisho kwa nguvu. Amen. Amen. Nikumalizie na ushuhuda. Jana, wale ambao walifuatilia ibada jana, kuna maombi fulani tulikuwa tunayaomba hapa. Kuna maombi fulani tulikuwa tunayaomba hapa ya kwamba Mungu aiguse mioyo ya watu kwa ajili yetu. Si ndio eh? Na yakumbuka yale maombi eh? Watu wa mtandaoni, Mungu awabariki, hatuendelei tena. Mje kanisani kama mnataka ushuhuda.